Duma TV, furahia burudani.
Sasa baada ya Mo Music sasa hivi tupo na BEKA TITLE. Yeye anazungumza vipi kuhusu show ya leo? Kwanza tupeane mahai afu tujue tunaanzia wapi. Chukua hapa mzee.
Bwana vipi?
Ni aje?
Poa ndugu yangu.
Show.
Bwana mshukuru Mungu.
Fresh.
Yeah, fresh.
Mbona kama vile mzuka huko chini nini afu namna gani vipi tunataka tuamshe popo hapa?
Sisi unajua wazee wa kula bata, kwa hiyo sisi yani watu fulani hivi.
Kweli?
Sisi kwetu kawaida. So unajua hii mida fulani ya night, so kwa hiyo kingine kwanza nimependa watu wanakuja kwenye show. So kama hivi Duma TV imefika ni kitu fulani ambacho kizuri. Ni support. So kwa hiyo na imani watu watapata kitu kizuri sana ndani leo. Yeah.
Sasa BEKA TITLE hapa kwenye watu ambao wana perform leo nimeona kuna Benson ambaye ni wewe mwenyewe, kuna Amini, kuna Mo Music, kuna nadhani watu kama hao hapo. Kwa nini umetengeneza crew tu ya watu wachache afu kwa nini unadili sasa hivi na Amini?
Amini kwanza ni mtu ambaye ni brother pia, ni ambaye mtu tunaheshimiana, tuko karibu, so tunafanya kazi nyingi. Yani sio show hii tu, hii ni tour ambayo endelevu. So kwa hiyo kwa sababu yeye alikuwa yuko karibu na Benson. Kiukweli mimi Benson sikuwahi kukaa naye hivi karibu. Amini ndo kanikutanisha na Benson, akanamwambia bwana Benson, Mo Music yupo, Beka yupo, kama vipi? Kwa hiyo akatupigia simu, tuko na show mbaya, tupeane support. Kwa hiyo tunapeana support kwa sababu mwisho wa siku lazima tupate riziki. Yeah.
Je, hii project ni endelevu mkoa mmoja baada ya mwingine ama tu ni kwa Dar es Salaam? Hii hapa nataka uweke sawa kwa mashabiki zako kwamba hii itakuwa ni endelevu kwa mikoa yote ama ni kwa hapa hapa tu town.
Mikoa baadhi, kwa sababu nafikiri pia tutaenda Dodoma na mikoa baadhi. Kwa hiyo tutazidi kuwataarifu watu kila sehemu tunaokuwa tunakwenda. Lakini baada hapa tutaenda Dodoma.
BEKA TITLE sasa hivi nani amesimama nyuma ya michongo yako kufanikisha ile zoezi?
Mimi niko na timu yangu mwenyewe by Life Music.
Ambayo ni
So pia natarajia kufanya vitu vingi sana. Nishaongea kwenye interview kibao, natarajia kufungua studio, vitu vingi. So yani niko na team lakini bado mimi sina management. Lakini kwa sababu mwenyewe mpambanaji tena jina ninalo, kwa hiyo siwezi kukaa eti kimya mpaka nisubiri bosi anitafute. Kwa hiyo unajua unavyojitoa ndio mabosi wanapokuona. So unajua, kwa hiyo nikaona sio mbaya. Taratibu taratibu tutafika.
na mtu ambaye anahitaji kumanage BEKA TITLE inatakiwa na vigezo gani?
So vigezo ujue yani kuna vitu vingi sana. Unajua kuna mambo ya mikataba, kuna nini. Yani userious tu wa kazi. Yani hivyo ni vitu vingine nikiongelea itakuwa ni vitu virefu, si unajua? Yani userious wa kazi, watu waheshimiane, mwisho siku tunafanya kazi tunapata riziki. Yeah.
Kurabata sasa hivi ndo inatamba kwa upande wa BEKA TITLE, lakini tunaona imepokelewa vizuri hadi sasa hivi ina do good. Sasa labda kuna project nyingine tuitarajie kutoka kwa BEKA TITLE ama BEKA TITLE atakaa kimya kwa muda fulani?
Ngoma zipo na ngoma mpya pia na SHOLO Mwamba, nafikiri watu watashangaa sana. Trap singeli. Watu wanatoa singeli. Mimi natoa trap singeli. Yeah.
Kuna balaa zito linakuja.
Kabisa, yani muda wote kuanzia sasa. Alafu ngoma ziko nyingi, kwa hiyo kuna wasanii wapya wapo wanakuja, wakina D Fresh, nani wapo wengi. Yani kuna vitu vingi sana nataka nivifanye mwaka huu. Unaomba cha muhimu ni uzima, kumuomba Mungu tu.
Kuna ngoma yote ambayo umeshafanya collab na mshikaji wako Amin?
Bado lakini tuko mbioni kufanya hilo swala.
Naona ni mwanao unarudi naye, lakini kama vile mbona nitarajia kuna ngoma tayari ipo jikoni.
Hamna, yani na roll naye, lakini unajua tukiwa studio sometime nafanya hivi bwana Beka usifanye hivyo, fanya hivi, usifanye hivyo bwana mimi nitoa hii, fanya hivi. Lakini tuko kwenye process ya kufanya huo utaratibu wa ngoma, yani muda wote kuanzia sasa. Yeah.
Hii hapa kwa ajili ya mashabiki zako 2020 sasa inakuwa vipi? Unaahidi nini yani?
2020 kama kawaida yangu, back to back, jiwe juu ya jiwe. Nimetoka sasa hivi kula bata. Kwanza watu waache wale bata hapa kwanza. Watu wa relax, wana mambo mengi, watu wameshalipa makodi nini, wanadaiwa watoto shule nini. Kwa kwanza nimewapa bata. Kwa nafikiri baada ya kama wiki mbili mbele tunachia mzigo mwingine.
Chochote kwa mashabiki zako?
Bwana mimi nawapenda sana, kama hivi leo tuko Maisha Club, kama hivyo wanavyoni support BEKA TITLE, waendelee kusupport muziki wa Bongo Flava. Na kama hivyo wanavyo support pia Duma TV, unajua kitu kizuri. Kwa hiyo mimi napenda. Yeah.
Mambo ya go.
Yeah.
I don't know, BEKA TITLE anasema anatamani mambo au anapenda mambo ya go forward, lakini mimi siwezi kumpinga. Cha msingi tu tusubiri show tuone itakuwa vipi, mzuka utakuwa vipi, au sio bana? Cha msingi endelea kufuatilia Duma TV, nyuma kamera amesimama IJ mshikaji anahakikisha anatoa kideo fresh. Mimi naomba tujikatae tu mzee BEKA TITLE, tusubiri time yenyewe.
Bwana poa. Kazi kazi ya bwana.
Haina noma.
Duma TV, furahia burudani.